Nipende kuwakaribisheni wote ambao tayari mna watoto, lakini pia ambao bado hamjapata watoto na ambao mnatarajia watoto, kwa sababu I believe kwamba siku moja unatarajia kuwa mama, unatarajia kuwa baba. Na hiki kinachoenda ukionyesha ni vizuri sana ukifahamu kabla hata hujawa na mtoto, kwa sababu hii situation inavyotokea hauwezi ukajua itatokea lini. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unajua cha kufanya endapo kitatokea, ili kusudi kuweza kufanya ipasavyo. Naamini ambao tayari mna watoto mshakutana na hii kwamba unakuwa unamnyonyesha mtoto au unamgawia mtoto chakula, unamlisha chakula, basi mtoto anapaliwa, wengine wanasema ananigwa, wengine wanasema amekabwa, anakabwa na kitu unachokuwa unamlisha. Mara nyingi watoto huwa wanakohoa, na mtoto akiwa anakohoa mwache, kwa sababu anajaribu kitoa kile kitu ambacho kimemkaba. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha njia muhimu ya ambayo inaruhusiwa kitaalam kiafya, kwamba unatakiwa muokoaje mtoto au msaidieje mtoto anapokuwa amepaliwa. Na mara zote huwa tunapiga piga nyuma kwenye mgongo, lakini hatujui tupige wapi, lakini leo nitaenda kuonyesha ambavyo unatakiwa ufanye. Na hatua hii nzima itatakiwa mtoto mlaze. Mara ya kwanza utakiwa mtoto mlaze kama hivi, ameangalia chini, mlaze kwenye mkono wako, sababu na hapa nazungumzia mtoto wa umri 0 mpaka mwaka mmoja. Ndo yani leo video yangu itazungumzia huo umri kwanza. Nitakuja kutoa nyingine inayozungumzia mtoto mkubwa zaidi hapo, lakini leo inahusisha huo umri. Haya ni maelekezo yanapita kama utaweza kusoma, lakini mbele kidogo hapa nitaenda nafanya kwa vitendo ambapo utaweza kuona kipi kifanyike. Na hii inatokea kwamba mtoto anapokuwa anakula chakula au ananyonya, basi unakuta kinakwama kwenye njia ya hewa na kusababisha hewa isiingie kwenye mapafu kwa muda. Kwa hiyo huu muda anahitaji sana msaada wako, na kumbuka kwamba huu ni umri mdogo ambapo mtoto hawezi kujisaidia mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kumsaidia, na hali ikiwa mbaya, ikiwa serious zaidi, mpeleke hospitali haraka sana. Alright, mtoto akishapaliwa sasa unatakiwa mlaze kichwa chake kimeangalia chini, yani sura yake imeangalia chini, na unasapoti kichwa chake moja na kutumia mkono wako, na mwili wake mwingine unamsupport kutumia mkono wako. Hapa tutaenda kumpiga piga nyuma katikati ya bega la kulia na la kushoto na chini ya shingo. Tunaenda kumpiga piga mara 5. Lakini kumbuka wewe ni mtoto, sio kutumia nguvu kubwa kama unampiga mtu mzima. Huyu ni mtoto. Tunaenda kumpiga piga mara 5 akiwa amelala ameangalia chini, na 1, 2, 3, 4, 5. Ukiona bado haijasaidia, inabidi umlaze sasa kwa kuangalia juu, yaani kichwa chake na sura yake iangalie juu. Na hapa tunaenda kutumia vidole vyetu viwili, kidole cha pili na cha tatu kutoka kwenye kidole gumba. Tunaenda kama tunampush, yani kama una sukuma hiyo sehemu ndani na nje mara 5. Kwa hiyo tunaenda kufanya hivyo 1, 2, 3, 4, 5. Ukiona bado haijasaidia, mrudishe tena kama ulivyofanya mara ya kwanza. Rudisha ile, anzisha ile tena process uliyoifanya mara ya kwanza, kumpiga piga mara 5 nyuma ya kichwa. Ukiona bado haijasaidia, mrudie tena mara ya pili ya kuangalia juu. Lakini hapo utaangalia situation, utaangalia mtoto mwenyewe anakuaje, yupoje. Ukiona haisaidii kabisa, hapa ndo inabidi uende hospitali, umpeleke hospitali haraka sana, au uite watu wa msaada wa huduma ya kwanza. Kwa hiyo kitaalamu inashauriwa kumsaidia mtoto aliyepaliwa kwa umri mdogo kama huu kiivo. Kwa leo tunasema kwa heri tu, mimi pamoja na mjukuu wangu huyu, lakini makeup yake amepigwa na mama yake. Na video kama hizi pamoja na nyingine. Usisahau kusubscribe na ugusa alama ya kengele kusudi usipitwe na chochote. Pia share na ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako naye apate kujua.